Warusi wanasema kwamba kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky ni kama vile amepata wazimu na amepata kiburi. Sasa anataka kufanya mashambulizi ya masafa marefu ndani ya Urusi. Kiongozi huyo wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametishia mashambulizi mapya ndani ya Urusi siku chache baada ya Marekani kuahidi kurejesha msaada wa kijeshi kwa Kiev. Zelensky alisema hayo baada ya kukutana na waziri wa ulinzi Rustem Umerov, kamanda mkuu wa majeshi Alexandri Syrskyi na mkuu wa majeshi Andriy Hnatov siku ya Jumapili. Anasema vitengo vyetu vitaendelea kuangamiza wavamizi na kufanya kila linalowezekana kuleta vita kwenye eneo la Urusi. Tunatayarisha makombora mapya na ya masafa marefu, Zelensky aliandika katika ukurasa wake wa X. Aliongeza kuwa Ukraine inajiandaa kwa ziara ya mjumbe wa rais wa Marekani Keith Kellogg na itashirikiana na washirika katika utoaji wa silaha na kuongeza uzalishaji wa pamoja wa mali muhimu za ulinzi. Miongoni mwa mashambulizi yake ya hivi majuzi, mbali na mstari wa mbele, Ukraine ililenga viwanja vya ndege vya kijeshi vinavyofadhili washambuliaji wa kimkakati katika mikoa kadhaa ya Urusi mwezi uliopita. Ndege zisizo na rubani za Ukraine na makombora pia zilishambulia mara kwa mara vyumba vya ghorofa na miundombinu mingine ya kiraia. Kulingana na Moscow, Ukraine ilihusika na ajali ya treni ya abiria mnamo Machi 31 ambayo ilisababisha vifo vya watu 7 na mamia kujeruhiwa vibaya. Wakati huu rais huyu wa Ukraine ambaye amesema kwamba sasa wanaingia tena vitani dhidi ya Urusi baada ya kuhakikisha wanapata silaha kutoka nchini Marekani, anasema kwamba watapokea silaha za masafa marefu zinazofadhiliwa na Ujerumani mwezi huu na kwa ujumla watahakikisha wanafanya mashambulizi mazito ndani ya Urusi. Umoja wa Ulaya umetenga mamia mabilioni ya euro katika miezi ya hivi karibuni ili kupanua eneo lake la kijeshi na viwanda na kusaidia uzalishaji wa silaha za ndani za Ukraine. Berlin imesema itaipatia Ukraine kundi lake la kwanza la makombora ya masafa marefu inayofadhiliwa na Ujerumani katika wiki zijazo. Meja Jenerali Christian Freuding ambaye anasimamia uratibu wa msaada wa kijeshi wa nchi hiyo kwa Kiev amesema. Rais wa Marekani pia Donald Trump amesema mapema wiki hii kwamba Pentagon itaanza tena kusafirisha bidhaa kwenda Kiev kufuatia wiki za kusimamishwa, na inaripotiwa kufikiria kuidhinisha kifurushi cha kwanza cha msaada tangu kurejea ofisini. Urusi imesema inaona matumizi ya makombora yanayotolewa na mataifa ya kigeni kama ushiriki wa moja kwa moja wa mataifa hayo ya magharibi katika mzozo huo, na kudai kuwa wanajeshi wa Ukraine hawawezi kuendesha mifumo ya kisasa ya silaha wao wenyewe, isipokuwa ni mataifa hayo ambayo yataendesha mifumo hiyo, na hii ikidhihirisha kwamba sasa mataifa hayo yameingia vitani dhidi ya Urusi. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusitu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi ya ulimwengu.